Kwa heshima ya Tanzania, watu wengi hawajafurahi. So for me I think it's just a bad day for Tanzania. Hii ni mpira, kwa hiyo ni matokeo kwenye mpira, lakini kama mimi ni shabiki wa Tanzania, shabiki wa Simba, shabiki wa mpira. I think refa hajasaidia Simba, so sijafurahi.
Refa amewaumiza Simba.
Ndiyo, sana sana sana. Kuna vitu vingi hajafanya vizuri, lakini it has happened, so we just have to accept anything that happened for Tanzania today, not just Simba.
Unajivunia kiasi gani kuona timu ambayo umeichezea, walikuwa wana struggle kwenye robo finali, sasa hivi wameenda mpaka hatua ya finali?
No, this time they deserve kuchukua nini, kubeba hii kombe ya Confederation, but kama nilikwambia, bahati mbaya ni mpira, kwa hiyo anything that happens you just take it.
Sasa mchezaji gani?
Sasa kwa nini wewe tu unaongea sana jamani? Una maswali au nini?
Wengi wamelalamikia performance ya Mwamposa. Nadhani alikuwa sawa.
Ndio maana nakwambia mimi nimekuja huku kushangilia Simba, kushangilia Tanzania, kwa sababu Simba akishinda nini, akibeba hii kikombe, it's a respect for Tanzania. Watu watasema Simba wameshinda, lakini baada hapo wanasema ni Tanzania. So hata kama refa alifanya vizuri au alifanya nini nini, mimi leo sijafurahi kwa sababu Simba hajabeba nini kombe. Kwa hiyo refa hajafanya vizuri.
Mchezaji gani wa Simba Sports ambaye amekukosha sana, uchilia mbali na leo, lakini the whole tournament?
Mimi sasa hivi kikosi cha Simba, I respect all of them, lakini Shaba, Kapo, Aishi, they will always be my guys.
Yani Aishi licha kwamba apate nafasi, lakini wewe una
Aishi ni namba moja wa Tanzania. Hata kama akikaa nyumbani miaka 10, miaka 20, Aishi ni namba moja. Hamna goalkeeper hapa Tanzania anajua kuliko Aishi.
Sawa sawa. Kwa maana yake kwa nafasi yake bado hata fainali ya leo alikuwa na nafasi.